Naam, waligani fajetu wa Fety Media, ni muda mwingine huu hapa mzuri kabisa tunakutana hapa Fety Media kwa ajili ya kuendelea kuhabarishana, kupeana, kupashana habari moto moto kutoka huku na kule. Basi moja kwa moja unakwenda kuzipata hapa Fety Media. Yako mengi makubwa ambayo tumekuandalia kwa siku ya leo. So cha msingi tu pamoja mpaka tamati kuhakikisha tunakuwa pamoja kwa yale yote ambayo tumekusogezea katika siku hii nzuri kabisa ya leo. Nisingependa kusonga mbele kabla ya kukumbusha yale muhimu ya kuyafanya. Wewe mdau wa Fety Media ambaye umekuwa na sisi sambamba kabisa kila siku. Cha kwanza kabisa ni kusubscribe na kuturn on notification. Ni kwa wale ambao walikuwa wamesahau kusubscribe na kuturn on notification, au pengine hawakusubscribe kabisa na hawakuwa na huo mpango wa kusubscribe na kuturn on notification. Nikwambie tu, unapochelewa kusubscribe basi unachelewa kupata madini mengi mengi kutoka hapa Fety Media. Tuwe pamoja ndugu zangu, ni mengi makubwa yako on the way. Most of them naona mmeshayaona, lakini pia kuna mengi zaidi yanakuja yako mbeleni. Tuwe pamoja ndugu zangu. Ndugu yangu, habari gani?
Hali salama kabisa, Mungu anasaidia ya.
Kwema kabisa.
Kwema kwema kabisa.
Mishe zinasemaje kwanza?
Mishe zinasonga, mishe zinasonga. Ya Mungu anaendelea kubariki mdogo mdogo, tunaendelea kulisongesha. Ya.
Bwana, hapo kati kuna upepo fulani hivi ukimuhusisha ndugu yetu Harmonize kwamba akiwa katika swala zima la yani akiwa ameachwa au ameacha, anakuwa katika hali nzuri sana yeye kuachia magoma makali makali. Yalitembea ma screenshot mengi sana kina Shishi wakizungumza yao kwamba okay, we can do a collaboration brother, kwa kipindi ambacho uko single, kwa sababu ukiwa single unakuwa unatoa magoma makali makali, na wengine wengi sana walikuwa wakimkejeli hapa na pale. The end of time yeye mwenyewe akaja ku announce kwamba soon inaweza katoka goma kati yake yeye na The African Princess, na tumepata kuiona goma hiyo imetoka siku hii ya leo na kuitizama kabisa ndani ya masaa 7 ina viewers 127,000 ndani ya masaa 7 na iko on trending namba 7. Kwa unavyoona mapokeo ya watu ambao wameipokea hii ngoma, unavyoona wewe ngoma hii inafika wapi?
Ngoma naiona inafika mbali kwa sababu ni ngoma kubwa. Japokuwa ni amekaa muda kidogo baada ya kuna nini kukutana na hivyo vipengele, ila ngoma naiona kabisa ni nyimbo kubwa na nyimbo ambayo natarajia itakuja kufanya inafanya vizuri na itaendelea kufanya vizuri zaidi, kwa sababu kama unavyoona Harmonize pamoja na Nandy wametoa ngoma, ni ngoma ambayo inakuwa na feeling. Yeah.
Ndio. Kwa upande fulani tunaona mashabiki wengi sana wa upande wa Nandy pamoja na Harmonize wamezungumza wazi kabisa kwamba kweli tumeona ile maana halisi ya kwamba Harmonize akiwa yuko kwenye mahusiano anafanya ngoma nzuri na anaimba kweli kweli. Unadhani pia hii kwa Harmonize ni funzo kiasi gani katika mziki wake, kwamba anapoingia katika mahusiano awe ana concentrate vitu vipi ili mradi tu asipate kuchanganya mahusiano pamoja na kazi yake ambayo imemtambulisha kwa watu?
Hapa itabidi kuna kitu ajifunze, kwa sababu mashabiki wanataka muda wote wasikize ngoma kali, ila so ngoma ambazo zinakuwa zina misimu labda eti mpaka aingia katika mahusiano, kwa hiyo inakuwa ni kipengele kikubwa sana. Ila mimi ninavyomjua Harmonize ni mtu ambaye anaandika ngoma muda wote, anaandika ngoma kali na watu wake sisi tunaendelea kumkubali, kitu anachokifanya ni kizuri. Yeah, na imani kabisa yeye huwa anaenda na upepo, yani kama unavyoona, si unaona upepo umekubali kwa upande huu, basi anapita nao. Yeah.
Lakini pia tunaona kwa mwanadada Nandy imekuwa kama ni bahati kubwa, kwa sababu kipindi hiki pia alikuwa ameachia video ya ngoma yake featuring mume wake Mtoto Rimi. Pamoja na hayo yote ngoma ilikuwa iko moto trending, sijui sasa hivi iko namba ngapi, I'm sure kwenye top 5 huwezi ukaikosa. Namba 1 still iko namba 1. Pia unaonaje mwaka huu kwa mwanadada Nandy the African Princess?
Ni mwaka mzuri kwake na watu wengi sana. Ile siku ya juzi ambapo tuzo alichelewa kuchukua, watu wengi sana walikuwa wanalalamika, yani kabla hajachukua tuzo walikuwa wanalalamika sana, ni mtu ambaye hawezi kukosa tuzo, si unajua zile. Kwa hiyo inaonyesha kabisa muziki wake unafika na watu wanaukubali, unafikia. Kwa hiyo mimi naona kabisa yani sio mwaka huu tu, ni miaka yote huyu mwanadada anafanya kazi nzuri sana.
Ndio.
Yeah.
Ngoma ina masaa 7, viewers 127,000, trending namba 8. Unaiona wapi baada ya siku hii ya leo?
Naiona mbali, kama unavyoona nyumba yake hii hapa bado ipo namba 1, na imani na hizi tena kushindana huko zitakuwa 1 na 2. Kwa hiyo ndo naona katika nafasi hizo. Yeah.
Pengine hiyo sababu ya ngoma yake kushika trend mpaka sasa na upepo aliokuwa nao ndio sababu iliyomfanya pia Makonde kukubali kufanya collab na Nandy.
Hapana, Nandy pia ni msanii mkubwa ambaye ukifanya naye ngoma lazima iwe kubwa. Kwa hiyo wamekutana watu wasanii wakubwa, msanii mkubwa wa upande wa kike na msanii mkubwa wa upande wa kiume. Kwa hiyo lazima ngoma liende viral, ila Harmonize hata akifanya ngoma na mtu yoyote ambaye yupo tu mtaani, lazima ngoma, lazima huyo mtu kwanza atoke. Yeah, kwa sababu ni ashakuwa star mkubwa sana, ni star mkubwa sio ashakuwa. Yeah.
Kwa upande huo kumekutokea na grupu kubwa la wadau wa music ya Billnass pamoja na Nandy wakiwa appreciate wao kama mume na mke, lakini licha ya mume na mke kazi ambazo wamekuwa wanazifanya. Lakini pia kumetokea na watu ambao wanakuambia ngoma nyingi ambazo Nandy anafanya na let's say Alikiba au Harmonize na wasanii wengine wa kiume, ile combination yao katika ngoma, ile chemistry yao inakuwa ni kubwa kuliko hata ambao anakuwa anafanya na mume wake au Billnass. Pengine unadhani ni kitu kipi ambacho wewe unakiona hapa kiko sahihi kwa upande wa watu ambao wanazungumzia upande huo kwamba Nandy huwa anafanya vizuri sana akiwa na wasanii wengine wa kiume tofauti na mume wake, au ndio ile kuzoeana sana?
Mimi nawashauri kitu kimoja, nawashauri kwanza waingie YouTube afu waone ngoma namba moja ni ya nani na nani na ina muda gani imekaa pale.
Watu wanakuambia ile boost pia hiyo ngoma ni binti
Ina wiki 3 imekaa namba 1. Yaani ngoma ifanya watu wawili, huwezi kusema si
video, kwa sababu ukizungumzia audio imetoka, lakini kwa trending video kutokana na,
huwezi ukatoa tu video afu ongee chochote watu wakaenda kukutazama kama hivyo afu kashika trending namba 1. Yaani lazima kwanza mziki sio video. Ndio maana imani mziki ni audio. Unapopata audio kali, kwa kuna watu wengine wako wana TV, kwa wanasikiliza. Ushaona? Ila na imani kabisa mziki mzuri ni ule ambao wameuimba.
lakini siku hizi smartphone ziko nyingi,
Hata kama zipo nyingi, kuna watu vijijini huko hawana simu kabisa, hajai atashika simu kubwa. Hata hapa hapa mjini wapo.
lakini pia ni watu ukizungumzia trending unaweza ukaingiza kama hawana smartphone
Ndio maana nasema mziki ni audio.
katika YouTube.
Ile unakuta hawajaangalia huko trending, hawajaangalia hata video, hawajaangalia nini, lakini audio wanazo. Mtaani zinapigwa yani. Yaani hiyo, yani ukiona audio yako mtaani imekubalika, ujue kabisa hiyo ni hit song.
Ndio.
Yeah.
Okay, combination hiyo imekuwa ni ngumu sana kwa bibie Zuchu. Hajaolewa na Diamond Platnumz, ni wapenzi. Lakini imekuwa ni ngumu yeye akifanya ngoma na msanii mwingine wa kiume kwenye video zao kunakuwa na distance fulani hivi, sio ile combination ambayo inakuwa inahitajika kuona watu wote hii kweli wanafanya kazi na ni kazi ambayo imewakutanisha. Kama tunaona clip ambayo inatembea sasa hivi, naweza kusema sio ni video clip ya hiyo ngoma ya Sina Usemi Nandy featuring Harmonize, wako wanakaribiana, wanacheza, wanashikana pamoja kama mtu na mshikaji wake, lakini nje ya hapo ni wasanii, kila mtu na maisha yake. Unadhani kwa nini pia Zuchu imekuwa ni ngumu sana kwa yeye kuwa mtu wa design hiyo? Aidha kuna vitu fulani bosi anaminyia nini,
Sina imani hivyo, ila naona kuna baadhi ya video inakuwa fresh, lakini ni mtu tu jinsi ambavyo unavyokuwa unajiweka, si unajua mtu mwingine hapendi masuala kama hayo, lakini kuna mwingine sawa ni kazi, ndio maana nasema muziki ni audio sio video.
lakini kazi.
Watu wengi sana ndio hapo wanakuwa na walaumu wasanii. Kwa hiyo unaweza kufanya audio kali ukaachia pamoja na video tu, labda upo tu kwenye giza, watu watasikiza audio.
Lakini kwa upande wako unavyo YouTube, kama YouTube ukiachia audio na video, ipi inakuwa nakimbia sana?
Kidogo video inasaidia, lakini ila inasaidia pale ambapo ngoma yako audio inakuwa sio haina uzito. Unaona kama nyimbo fulani ya Alikiba ile mwana ile audio tu hiyo, unaona kama Jux or Famous audio tu hiyo imekimbia na imeshika trending mara kibao. Watu wametoa mavideo lakini bado wameacha huko. Yeah. Yeah.
Lolote sasa la kwenda kumalizia kipindi hiki hapa, tunafikia ukingoni kabisa.
Mimi la kumalizia ni kwamba niwashauri tu watu waendelee kusupport muziki wa Kitanzania kwa sababu muziki ushakubalika. Yeah, lakini kitu kingine niwakumbushe waweze kusubscribe kwa sababu wakisubscribe watajipatia habari nyingi sana za uhakika. Yeah.
Asante sana ndugu yangu.
Asante.